Aha. Leo nitambue kwa jina Professor Amohpower. Na leo nataka tuzungumzie mambo mawili ambayo nataka kuita Reclaiming 2017. Sasa tumepoteza vitu mingi sana, lakini huu mwaka ukifanya hivi, I assure you, huu mwaka lazima tuweze. Huu lazima utajirike, huu ni mwaka wako. Na utakuja unibaie kitu niambie, Professor, hii ni yako. Kitu ya kwanza na ni muhimu, na uko na mahali andika hapo. Andika hapo. Abstain from bathing daily. Eh? Hiyo ni gani? Namaanisha resist kuoga kila siku. Kwa sababu mimi kwanza wanashangaa watu wanapata wakati wa kuoga kila siku. Unajua nini? Hii ni gere idhero. Kuoga kila siku. Ah, hapana, mimi ni samaki. Ona hapo, kwanza hapo unaharibu time, unaharibu resource. Eh? Kwanza alafu nikufunza kitu moja kwanza wewe hujui. Ukizoea kuoga kila siku kuna ugonjwa fulani unaitwa mitochondria ngoja kare kare. Mitochondria ngoja kare kare ni ugonjwa ambao ukizoea kuoga sana, unachibuka ngozi. Ona ngozi. Natoka. Sasa ukimulikwa sana na jua inaanza kumwagika mwamwamwa. Tafadhali, ukitaka kuoga na ufaidike huu mwaka, jaribu kuoga Wednesday na Sunday. Mbona Wednesday? Wednesday ni kutengeneza siku ya Sunday na hii Sunday ingine. Alafu Sunday lazima uoge juu ya kwenda kanisa, uweze kuenda nyumba ya baba ukiwa mchafu. Na ukirudi nyumba ya Ngai wewe na giko. So, alafu unajua cleanliness sickness to go to godliness. Cleanliness, sickness, godliness. Hapo tumetoka ntauma. Kitu ya pili muhimu sana, wasichana, my ladies, mnaniudhi, mnanikasirisha, msikasirishe tena. Yaani utaingiaje kwa salon? Unaingia kwa salon na wewe kazi yako kuuzwa, which hairstyle do you want? Unasema sijui Brazilian hairstyle, sijui Ghanaian Mosodo, sijui Ghanaian Badika, sijui unasema no why, hakuna haja. Sijui unasema Abuja hairstyle, ingine inaitwa South Africa tear gas. Hapana, niko na idea hapo. Unataka usave pesa na usave time. Hmm? Ukiingia kwa salon, unataka hairstyle gani? Sema Kenyan hairstyle. Na hiyo hairstyle ni gani? Back to school hairstyle. Simple. Hiyo hiyo hapa. Na kwanza mimi kwanza juu sina mtu, nikipata mtu sasa sijui niambie oh anataka Brazilian hair. Kwanza niibie national anthem ya hiyo country. Ndio sasa nipatie pesa hiyo nywele. So ni vitu gani tunasave huu mwaka? Kitu ya kwanza, abstain from bathing daily. Hiyo ni ku abstain and resist kuoga kila siku. Kitu ya pili, back to school is the new hairstyle for ladies. Asante kwa kunisikiliza.